Moja kati ya vitu ambavyo vina trend right now kwenye mitandao ya kijamii ni kurudishwa kwa penzi kati ya Kajala Masanja pamoja na Harmonize all the way from Konde Gang family. We all know hii inakuwa ni mara ya tatu sasa wakiingia kwenye mahusiano. Mahusiano yao yalikuwa kwa mara ya kwanza Harmonize akamwimba Kajala kwenye wimbo, lakini pia wakaja kuachana, mara ya pili wakarudiana, and this time around inakuwa ni mara ya tatu kwa wawili hawa kuweza kuingia katika mahusiano. Of course kuna story nyingi sana, kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea this time around kwenye mitandao ya kijamii, hasa ukipita pale kwenye comment section utagundua kwamba watu wana mitazamo tofauti, lakini pia kuna ambao wanaombea wishes, kuna ambao kama wana doubt na nini. Moja kati ya vitu ambavyo vinanifikirisha right now ni kwamba is it true kwamba Harmonize na Kajala this time around wapo kimapenzi tu ama wame advance kidogo, imekuwa ni issue ya kibiashara, kwa sababu washajua kwamba wao wana uwezo wa take over, kwa maana ya kuchukua attention ya watazamaji. And we all know kwamba this time around wasanii wapo kwenye hali ngumu sana ya kuweza kupata attention kutoka kwa audience kutokana na kile ambacho kimetokea. So inawezekana Harmonize ameamua kuongea na Kajala na hii imekuwa business issues. Bana Kajala, sikiliza, we have to do this and this, mwisho wa siku tuweze kupata attention. Payment yako itakuwa ni hii. Mimi nimetoa ngoma zangu tatu this time around, nahitaji kupata attention kwa watu, so mimi nakulipa, tunafanya hili jambo, alafu baada ya hapo tutaangalia upepo umekaa vipi, tunatembea nao ama tunaachana nao, kwa sababu inakuwa hai make sense kwa mtu ambaye yuko very matured kama Kajala Masanja kuingia katika mchezo ule ule. Unakumbuka kilichoachanisha kwa mara ya kwanza Kajala na Harmonize? Ilikuwa ni kitendo cha Harmonize kumtaka kimapenzi Paula, akamtumia mpaka video, though alikuja kukanusha. Lakini hata mara ya pili walipoingia kwenye mahusiano hawakudumu na baadaye akaja kuachana. Of course kuna baadhi ya interviews alifanya Kajala na kusema kwamba anahisi Harmonize bado ana utoto fulani hivi hajakuwa. Lakini ukiangalia ni gap ya miaka michache tu toka wameweza kuachana mpaka leo wanaweza kurudiana. Nini cha special? Ni mapenzi. Harmonize amekuwa. Alafu kinachonishangaza zaidi ni kwamba mpaka Paula ambaye ni muhanga wa matendo ya Harmonize yaliyovunja penzi la mama yake na Harmonize mara ya kwanza, this time around ameshiriki katika hii party, anaonekana kabisa kutoa ushirikiano. It's like amekunjua, amesamee na kila kitu kipo sawa. How come? Yani nini kipo behind? Yani nini cha special? And why Harmonize anaamua kufanya hiki kitu kipindi ambacho ametoa ngoma tatu na amekuwa na trending ya kufanya kick za hapa na pale kutafuta attention na nini? So kwa upande wangu I think inawezekana kuna kitu behind mapenzi. Mimi nahisi ni biashara. Wameamua tu kwamba bana, tunachukua vipi upepo? Njoo tukae mezani. Deal ni hii hapa. Una hiki, nina hiki. Let's go together. Wanna take attention. Na kumbuka kwamba hii attention pia huwa inamsaidia sana Abishosto kuitwa Kajala. Anapataga maubalozi na nini akiwa kwenye mahusiano na Harmonize. I don't know bana, let me know kupitia comment section, niambie wewe unaitazama vipi issue, mchongo au mapenzi kweli?